Haleluya, haleluya, haleluya. Mrembo, hebu njoo. Habari yako? Je, umeokoka? Unajua Bwana Yesu ni nani aliyekukufia kwa dhambi zako ambazo ziko nyeusi kama kichwa shetani. Wacha nikwambie kitu moja ndugu yangu, rafiki yangu, ni vizuri wakati mwingine ukipita kwa barabara unotice kuna watu wa Mungu na mahali mtu wa Mungu wako, wacha nitumie jina mtumishi, mahali mtumishi wa Mungu wako, nguvu za Bwana ziko pale. Wewe unajua hivyo? Unajua hivyo? Okay, wacha nikuambie jina kitu moja. Sio vizuri kukaa hivyo. Unajua ukikaa hivyo utakuwa unawaonesha, unaelewa? Hiyo chakula ni ya mtoto peke yake. Uko na mtoto? Unajua mimi kama pasta sina bibi kwa sababu nilisema nitatafuta bibi ambaye labda ako kwa dhambi kama wewe. Sijasema huko kwa dhambi, lakini kila mtu ni mtendaji dhambi. Nikuchukue, nikusafishe kwa damu ya Yesu Kristo na nikunyooshe ukue kwa njia za Yesu. Je, unajua hivyo? Wacha nikuambie kitu kimoja. Hii nimeivaa sababu kuna kibaridi. Wewe ni mrembo ambaye kila mtu anaweza kutamani, na wewe ukienda kwa njia za Bwana, Bwana atakutamani na atakurekebisha, akunyoshie njia. Umekula lunch kweli? Unajua nikiingia kwa mfuko yangu naweza toka na kobole, nitoke na 500 ama pesa yote, na hiyo yote ni ya kukubariki. Wacha nikupe so moja ya kukula lunch na usonge songea hapa. Ukisongea karibu, unajua unasongea nguvu za Bwana. Yes, sasa unaitwa nani? Unaitwa Diana. Diana, kama hiyo ni ya lunch, si nikupee pia ya transport? Ama badala ya nikupea transport, wacha niangalie. Situingie kwa ile gari yangu, nikuoneshe vile Yesu anafanya mambo. Twende hadi kwangu nikuoneshe mahali nakaa, hata kama utaona bedroom hakuna shida, utabarikiwa.